Na kwingineko ni kwamba katibu mkuu wa chama cha wafanyikazi nchini COTU Francis Atwoli amepinga taarifa ya shirikisho la waajiri wa Kenya kwamba Wakenya 5,000 wamepoteza kazi zao tangu Rais William Ruto alipochukua uongozi. Atwoli anasema shirikisho hilo linaeneza propaganda, akidai kwamba idadi ya Wakenya waliopoteza kazi haiambatani na takwimu hizo. Melita Ole Tenges anatujuza mengi.
Baada ya shirikisho la waajiri wa Kenya kutoa taarifa wiki iliyopita kuhusu takwimu za Wakenya waliopoteza kazi zao tangu Rais Ruto alipoingia uongozini,
Don't tell me. Don't tell me. Don't tell me.
Katibu mkuu wa chama cha wafanyakazi nchini Francis Atwoli sasa amejitokeza kupinga taarifa hiyo akidai kwamba takwimu za FKE zinapotosha.
That is propaganda of the highest order to instill fear in our negotiators when it comes to renewing terms and conditions of service. And 50 companies or several companies to move out of Kenya, you will know.
FKE wiki jana ilielezea kwamba Wakenya 5,000 wamepoteza kazi zao na kampuni 57 kutangaza kuwafuta watu kwa misingi ya kuzorota kwa uchumi.
In our calculations, about 45 to 50% of employees' incomes are going to tax, to deductions.
Kadhalika, Atwoli amejibu tuhuma kwamba amefumba macho kwa masaibu yanayowakumba wafanyakazi kutokana na mishahara yao kukatwa na nyongeza ya ushuru.
Wakenya wamehangaishwa zaidi, na nimeona mpaka yule mkubwa ya wafanyikazi amekuwa ameingia kwa hiyo praise and worship team. Watu nakazwa mambo ya NSSF, mambo ya haongei, kazi yake ni praise and worship.
Who started this issue of payslip? Who brought housing? Who brought SHA? Who increased taxation in this country? And who? Who was his deputy? Rigathi. Why was he not talking at that time? He's not pro-workers. We know him and we will fight him. We will fight him. I will make sure we fight him.
Japo msimamo wa Atwoli unakinzana na shirikisho la waajiri wa Kenya, wengi wameendelea kuelezea masaibu yao kuhusu nyongeza ya ushuru na mishahara kusalia pale pale. Melita Ole Tenges, Runinga ya Citizen.